Mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Nikitumaini ujambo uko vizuri, ukiendelea kupata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana kwa juma lililopita ama juma zima ni juu ya lile pingamizi ambalo limewekwa na Monalisa Ndala ambaye ni katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam juu ya ugombeaji ama mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Bwana, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa siku ya leo imetoa uamuzi na kusema kwamba imebatilisha uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, ikisema haukufuata taratibu za chama hicho, hivyo hastahili kuwa mgombea wa nafasi hiyo. Uamuzi huo unakuja baada ya ofisi hiyo kuwakutanisha viongozi wa chama hicho na katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam Bi Monalisa Ndala anayelalamikia kupitishwa kwa Mpina akidai kulivunja kanuni. Mpina amekutana na kigingicho siku moja kabla ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC kufanya uteuzi wa wagombea udiwani, ubunge na uraisi watakaoshiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Baada ya hatua hiyo inayofuata hatua ya kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea urais, hatua inaweza kuwekwa na mgombea mwingine yoyote, msajili wa vyama au mwanasheria mkuu wa serikali. Mwisho wa kuweka pingamizi kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi ni hadi kesho kutwa Agosti 28 saa 4, saa 10 jioni, isipokuwa kwa aliyeweka kama aliyeweka ni msajili wa vyama vya siasa, ukomo wake ni ndani ya siku 14 baada ya uteuzi huo. Mpina na mgombea mwenza urais Fatuma Fereji walikwisha kuchukua fomu na INEC kuomba kuteuliwa kuwania nafasi hiyo na wanatarajia kesho Agosti 27 kuzirejesha kwa ajili ya uchaguzi. Tayari wawili hao wamezunguka mkoani kusaka wadhamini 200 katika kila mkoa na isiyopungua 10 ikiwepo miwili ya Zanzibar. Sasa tutegemee baada ya hili pengine sasa huenda Luhaga Mpina akarudi kwenye ubunge kama ambavyo wengi wamekuwa wakimshauri. Tuendelee kusubiri. Hizi ni update kutoka Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.